بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا Muhammad صلى الله عليه وسلم. أما بعد، tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kupambazuka alfajiri na kuja kusali. Alhamdulillah, ni kheri ya Allah jalla jalaluhu kwetu, neema yake. Tunaendelea na darsa yetu ya Riyadhus Salihin, babu fi haqqi aljar, babu haqqi aljar wasiyatu bih. Mlango unazungumzia umuhimu wa kuzingatia na kuchunga haki ya jirani na wasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hayo. Qala Allah Ta'ala, wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibnis sabil wama malakat aymanukum. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa'budu Allah, muabuduni Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala msimshirikishe na chochote kile. Vile vile ni wajibu kwenu kuwafanyia ihsani wazazi wawili, wabidhil qurba, na watu waliokuwa karibu, waliyatama, na waliokuwa mayatima, walmasakin, na watu waliokuwa maskini wanyonge, waljari dhil qurba waljari aljunub. Anasema aljari dhil qurba, na jirani ambaye ana ukaribu, ai dhi qurbi jiwarihi, uliyekuwa uko karibu zaidi kuliko mwingine, waljari aljunubi ay albu'd, na mtu aliyekuwa wa mbali, wasahibi biljambi arrafiqu fi nahwi taallumin wa sanaatin wa safar, na yule ambaye aliyekuwa rafiki yako, sahibu wako wa pembeni, ikiwa ni kwenye safari au katika kazi na kadhalika. Wabni sabil, na yule aliyekatikiwa njia, wama malakat aimanukum, na vile vile watumwa. Kwa hiyo Uislamu umehusia sana katika kuzingatia haki ya jirani na haki ya wanyonge wa kila aina, na vile vile haki ya watu waliokuwa karibu kinasaba. Wa an Ibn Umar wa Aisha radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma zala Jibril yusini bil jar hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu, muttafaqun alayh. Wamehadithia Ibn Umar na vile vile Bibi Aisha radhiyallahu anha wa anhuma ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema hakuacha Jibril kunusia katika kumfanyia wema jirani mpaka nikadhania atanambia kuwa ananirithi hasa kisheria. Jinsi alivyokuwa akimuhusia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam Jibril akiifanya kazi hiyo. Wa an Abi Dharr radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Aba Dharr idha tabakhta maraqatan faakthir ma'aha wa ta'ahad jiranaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuhusia huyu Aba Dharr, anamwambia ukipika mchuzi basi faakthir ma'aha, engeza maji yake usifanye kidogo. Wataahad jiranaka, na jitahidi kuwapelekea majirani zako. Rawahu Muslim. Wa fi riwayatin lahu an Abi Dharr qala inna khalili awsani, na vile riwaya nyingine Abi Dharr amesema amenihusia kipenzi changu, hakika kabisa, idha tabakhta maraqatan faakthir ma'aha thumma anzur ahla baitin min jiranika faasibhum minha bima'rufin. Hii ni riwaya nyingine, lakini kilichoamrishwa ni hicho hicho. Utakapopika mchuzi basi engeza maji yake yawe mengi. Thumma anzur ahla baitin min jiranika, ikisha tizama, angalia watu waliokuwa majirani zako, faasibhum minha bima'rufin, wagaie na wao kwa wema. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Ameapa Mtume sallallahu alayhi wasallam mara tatu, hana imani, hana imani, hana imani, haamini kweli kweli. Qila man ya Rasulullah, nani huyo ambaye hatoamini? Qala alladhi la ya'manu jaruhu bawa'iqa, ni yule jirani mbaya ambaye anaishi na mwenziwe kiasi ambacho yule jirani yake hajioni kuwa yuko salama na shari zake. Huyo ni mtu ambaye hana imani. Wa fi riwayatin la yadkhulu jannata man la ya'manu jaruhu bawa'iqa, katika riwaya nyingine haingii peponi kabisa yule jirani mbaya kabisa ambaye mwenziwe kila akiishi naye anajihisi hayuko salama na yeye na shari zake. Albawaiq alghawail wa shurur, yani shari, na hili ndio neno miongoni mwa maneno yanatumika kwa maana ya shari. Wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ya nisaa almuslimat, enyi wanawake Waislamu, la tahqiranna jaratun lijaratiha, jirani yoyote wa kike asidharau na kuona duni wema wa kumfanyia mwenziwe, wala ufirsa na shatin, hata kama atatoa kuhato ya miguu ya mbuzi, basi asione kuwa hichi tena atasema nimemdharau. Chochote unachogawa katika kheri, wewe gawa tu, unachojaliwa gawa utakavyogawa, na hata ikibakia miguu katika kugawa, basi pia gawa, usione tabu. Hayo yote ni wema na utayakuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mlango huu unazungumzia zaidi masuala mazima ya haki ya jirani na kuwatendea wema na ihsan. Na haya kwa kweli ni mambo ambayo ya msingi sana, na napimwa mtu katika kupimwa imani yake. Imani haipimwi kwa sababu ya kuswali tu na mengineyo. Kweli kuswali ni jambo la msingi sana, lakini matunda yanayopatikana katika swala hiyo, katika miamala yako, jinsi ya kuishi na majirani zako na watu wako wa karibu na wanyonge, ni sehemu ya kupimwa imani yako mwanadamu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.